Ya leo, hebu tusonge mbele ambapo takriban watu 50 wanatarajiwa kufaidika kutokana na shughuli ya upasuaji wa mifupa inayoendelea kwa siku 3 sasa katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Muungano wa matabibu wa mifupa ukishirikiana na hospitali hiyo jana ilifanya jumla ya upasuaji 16 bila malipo. Mtazamaji, mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yuko katika hospitali hiyo na sasa anatupasha mengi zaidi moja kwa moja kuhusiana na hafla hiyo. Ibrahim, inasemekana kwamba huduma hii ni ya bure kwa wananchi, pengine wao wanasemaje kuhusiana na hatua iliyochukuliwa kufikia sasa?
Naam, Nick, ni kweli kwamba huduma hii hapa leo hii ama kwa siku 3 kuanzia jana mpaka kesho ni kwamba ni bure kabisa. Lakini kwa kawaida wakati ambapo wagonjwa wanatafuta matibabu ya mifupa wao hulipa zaidi ya shilingi 200,000 ama shilingi 200,000 ili tu kuweza kupata matibabu hapa. Lakini leo hii wamekuwa wakipata matibabu bure kabisa kutoka kwa muungano wa matabibu spesheli wa mifupa. Na nipo katika chumba cha upasuaji ya hospitali ya rufaa ya Nanyuki ambapo operesheni bado zaendelea. Nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wanapata kutibiwa hapa na pia madaktari spesheli ambao wanafanya huduma hii. Iwapo tu Nick utaniruhusu nizunguke ili nizungumze nao na haswa daktari ambaye anaongoza shughuli hii nzima. Kumbuka kwamba ni operesheni ambayo imeleta pamoja madaktari kutoka kote nchini, zaidi ya madaktari 10 ambao wapo katika hospitali hii kuweza tu kufanya huduma. Naomba nizungumze na daktari hapa, anieleze pengine jina lake, alafu anieleze shughuli yenyewe ambayo inaendelea leo katika hospitali ya Nanyuki. Ni shughuli ya upasuaji wa mifupa na ni bure kabisa. Pengine nieleze jina lako alafu niambie mnanuia kupata nini kutokana na shughuli hii.
Mimi naitwa Daniel Kaso, mimi ni clinical officer anesthetist. Shughuli hii ni ya kusaidia tu wananchi na ni bure. Na ni ya upasuaji ya mifupa vile unavyoona hapa na pale kwingine. Tunafikiria kwa usaidizi huu bado vifaa tutapata zingine kwa zingine ambazo hazipatikani. Yeah.
Kuna zingine ambazo hazipatikani. Pengine ukituelezea tu ni watu wa aina gani ama kuna kiwango, pengine kuna umri fulani ambao mulipanga kupata ili muweze kuwafanyia operesheni hii?
Ni watu wote kutoka watoto wadogo, hata mtoto wa kwanza alikuwa hapa walikuwa 7 months. Mpaka very old people, watu wazee, na wote ni wa kutoka eneo mbalimbali, hakuna segregation, mtu yoyote wa kawaida.
Naam, nitaendelea kuzungumza, pengine nizungumze na mama hapa. Kwanza kabisa na kutakia kila laheri unapoanza operesheni yako, lakini pengine niambie tu una matumaini yepi? Pengine unatarajia nini kutokana na hii?
Matumaini yangu ni makuu sana na nashukuru sana kwa ajili ya madaktari wetu na management ya Laikipia County Health Department kwa ajili ya kutuwezesha kufikia hapa. Kwa ajili nilikuwa na hii mguu imenisumbua kwa muda kutoka last year, na sasa niko na uhakika nikitoka hapa nitaweza kufanya kazi zangu vizuri. Nashukuru zaidi.
Pengine ilikusumbua kwa njia gani? Pengine kigharama, pengine matibabu hayakuwa yanapatikana, ama ilikusumbua vipi haswa?
Ilikuwa matibabu ningeenda nje ingekuwa zaidi, lakini kwa hapa nimesaidika zaidi na nashukuru. Ndio.
Na nakutakia kila laheri, bila shaka utapona na utaondoka hapa. Asanti. Nick, nitazidi kuzungumza tu na maafisa wa afya ambao wapo katika chumba hiki cha upasuaji. Pengine pia tukizidi pia kupata picha za moja kwa moja wakati ambapo operesheni zaendelea. Nikumbuka kwamba ni operesheni ya bure kabisa ambayo imepangwa na muungano wa madaktari spesheli matabibu wa mifupa na pia hospitali ya Nanyuki. Kama nilivyosema hapo awali, ni operesheni ambayo ama ni shughuli ambayo inaendelea kwa siku 3 ikinuia pia kufikia zaidi ya wagonjwa 50. Jana Nick, watu 16 waliweza kutibiwa ama kufanyiwa operesheni hapa, na wanasema kwamba leo hii wanalenga tu kufikia watu 35, alafu kesho watakuwa wakimalizia na kuhakikisha kwamba inafikia 50. Kwa hiyo pindi tu unaona kwamba daktari mkuu ambaye alikuwa anaongoza operesheni hii ameondoka tu, lakini pindi tu atakapoingia atakuwa akitueleza pengine ni nini ambacho wanataka kufanya, manake ni bure kabisa. Wao wametoka wapi? Kwa kawaida wanasema kwamba operesheni yenyewe itagharimu mtu zaidi ya 200,000, lakini hapa bure kabisa. Unapomwona daktari kwa shilingi 100 bas unakuwa ukipata matibabu. Hapo awali nilizungumza na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hii Akanieleza kwamba wagonjwa ambao wanapata matibabu katika shughuli hii ya siku tatu ni wagonjwa ambao tayari walikuwa washajulikana wanaishi na tatizo hili, wamekuwa wakitafuta msaada katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Laikipia, wakaletwa kwa pamoja ili tu kuweza kutibiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo si eti kwamba raia yeyote ama mtu yeyote ambaye pengine ana tatizo hili ataweza tu kufika hapa na kupata matibabu. Shughuli ya kuwachagua ama kuwatambua wale ambao wanatibiwa iliweza kufanyika kitambo na ni watu 50 ambao watakuwa wakitibiwa. Alitaja pia kwamba zaidi ya watu 250 wanaishi na matatizo ya mifupa katika mji wa Nanyuki pekee. Kwa hiyo watu 50 ambao watakuwa wakitibiwa leo hii haitakuwa ni sawa ama haitakuwa wametosha, lakini ni katika ile hali ya kujaribu tu kusaidia jamii, ni katika ile hali pia ya kujaribu kupunguza idadi ya watu wengine pia watakuwa wakitafuta nafasi. Kumbuka kwamba madaktari hawa wengi wao ni madaktari ambao kuwapata wakati mwingine inakuwa ni ngumu kabisa, manake wapo katika hospitali kubwa kubwa, na unapowatafuta utapata kwamba inakuchukua muda, unapata hata zaidi ya miezi 2 kabla ya kuweza kusikizwa ama kumuona daktari. Lakini leo hii kwa wakazi hapa na wagonjwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki, wote wameweza, madaktari hawa wameweza tu kusimamisha shughuli zao za kawaida katika siku tatu zijazo ili tu kuja kuwahudumia wagonjwa hapa. Nick.
Na Ibrahim Karanja, kama ulivyotaja ni kuwa siku ya jana watu 16 walipokea huduma hii bila malipo yoyote. Pengine kwa siku ya leo tunasema kwamba ni watu wangapi ambao wanaendelea kuhudumiwa kati ya wale 50 ambao wanatarajiwa kupata huduma nzima?
Naam, Nick, mikakati ambayo imeweza kuwekwa hapa katika hospitali hii ni kwamba wameweza kuweka vyumba vya operesheni 4. Kwa hiyo kwa wakati mmoja, kila wakati mmoja kuna wagonjwa 4 ambao wanatibiwa. Kwa hivyo yamaanisha kwamba iwapo jana watu 16 walitibiwa, leo hii daktari alisema kwamba wanatarajia kufikia idadi ya watu 35 wakiunganishwa 16 jana na leo hii wengine kama 17, 18 wafikie 35, alafu kesho watakaobaki 15 wataweza kutibiwa. Kumbuka kwamba ni shughuli ambayo imehusisha hospitali kadhaa katika kaunti ya Laikipia, zimeweza kuchangia pia katika njia ya vifaa vya kufanikisha operesheni hii, vimeweza pia kuchangia katika njia ya kuleta matabibu spesheli ambao wako katika operesheni hii. Kwa hiyo watu wanne wanafanyiwa operesheni hii kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba leo hii watakuwa wakifikisha watu 35, alafu wengine 15 watakuwa wakimaliziwa operesheni hii kesho siku ya tatu, ambapo pia ndio itakuwa ni siku ya mwisho katika shughuli hii ya huduma ya kufanya operesheni ya mifupa bure bila malipo hapa katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki.
Na asante sana Ibrahim Karanja kutoka hospitali ya rufaa ya Nanyuki pale akiripoti kuwa watu 50 wataweza kupokea huduma za upasuaji bila malipo katika muda wa siku hizi tatu, na walianza hapo jana ambapo watu 16 tayari wamepokea huduma hiyo, na basi ni faida kwa wananchi na hasa wale ambao ni